La mtaa, mazagazaga yote ya Advance TV.
Bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Advance Television na hii hapa ni sauti ya Kimlaida. Leo bwana, nimekuja kutembelea kwenye soko la Toa Ngoma, nimekuja kupiga stori na kujua watu wa soko hili, je, kuna changamoto gani wanazozipitia na biashara zao zinaenda vipi? Leo nimekuja kwa bidada hapa, hau mama yetu, nimekuja kujua yeye yupo vipi hapa kwenye soko hili leo, ana miaka mingapi hapa sokoni, na vile vile anakuja kutuelezea mambo mengi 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 sana. Mdogo, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, za kwako?
Salama, vipi hali?
Safi, hongera kwanza.
Asante.
Mimi wananiita Rashidi, wewe nakufahamu kwa jina lipi?
Mie naitwa Rehema Mawedi Matimbwa,
Rehema. Mamdogo Rehema, ndani ya soko sasa hivi una miaka mingapi
na miaka 8.
kwenye soko hili? Sasa mimi ningetaka kujua kipindi unaanza biashara yako hii ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Wakati naanza hii biashara yangu nilianza na mtaji wa shilingi 10,000 tu.
10,000.
Mwisho wake 10,000 yenyewe ikafa, nikabaki nyumbani. Nikatafuta tena nikarudi. Kurudi kwa mara nyingine tena nikatafuta tafuta nikapata kama 20,000 30,000, nikaja kuanza tena ikafa. Kwa hiyo ikawa changamoto, natafuta naingiza, lakini kutoka ni mtihani kwa sababu biashara hakuna.
Ndio ilikuwa biashara yako ya kwanza au kuna biashara ulishaifanya hapo kabla nyuma
Nilifanya biashara huko nyuma, lakini sio katika soko hili.
kwenye soko jingine? Na yenyewe unajishughulisha na swala hili hili
Nilikuwa nafanya biashara hii ya genge.
hili hili? Vipi ulipofikiria kwanza na mtaji wa 10,000 uliona utakukizi kuendeleza biashara yako au uliona utakutosha?
Niliona haunitoshi ndio maana nikaongeza. Niliongeza zaidi ya 10,000, matokeo ukafa kwa sababu ya ugumu wa biashara.
Ugumu wa biashara ilikuia miaka mingapi mpaka kusimama na msingi wako huu mpaka sasa hivi unadumu nao?
Yaani miaka karibu takriban kama 4 iliyopita nahangaika tu, cha maana hamna, wateja hakuna, changamoto kibao tulizokuwa nazo, shida. Biashara huku ni shida sana.
Kweli uliweza kuvumilia ndani ya miaka 4, unatia mtaji, unakata, unatia, unakata, haikuwekea hasara yoyote wewe kwa upande wako?
Hasara nyingi nimeingiza, na ndio maana unaona hali ya hewa hii iliyokuwepo huku kwetu kwamba mabanda yote yako wazi. Sina pa kwenda, sina pa kufanya tena biashara zingine, ndio maana nimeng'ang'ania hapa ili nipate pesa mbili tatu za kujikimu na watoto. Lakini bado nina kazi kubwa sana, changamoto nyingi sana.
Mpaka sasa unaona ulipofikia. Je, biashara yako inakukimu mahitaji yako?
Hapana.
Hapana. Unasema ni kwa nini?
Kwa sababu changamoto nilizokuwa nazo kwa biashara niliyokuwa nayo, kama itakuwa inatoka kwa wakati, napata wateja kwa wakati, maana yake ningekuwa na uwezo wa kujikimu na familia, lakini wateja hakuna, mauzo machache.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna changamoto ya mauzo na changamoto ya wateja hawaji kwa wingi, si ndio?
Mauzo hamna, wateja hakuna, na mazingira yalotuzunguka vile vile ni mtihani.
Sawa, labda tuseme kwenye changamoto, sasa ni changamoto gani kubwa ambayo unapitia maeneo haya?
Changamoto ninazozipitia ni ugumu wa biashara, natumbukiza msingi hautoki.
Hiyo ni changamoto namba moja. Hakuna changamoto nyingine tofauti na hiyo?
Changamoto nyingine tunazozihitaji hapa sisi ni nyingi. Kwanza tungepata soko la jumla, maendeleo hapa tungeyaona, kwa sababu watu wote wangekuwa hawaendi huko Stereo wala Ilala, wangekuwa wanakuja hapa kwetu, tungeungana. Lakini kuna soko lipo hapo karibu inaitwa kwa Sako, watu wote wanaenda hilo soko la kwa Sako, hawaji hapa kwetu.
Kwa hiyo unaweza kaniambia hili soko bado linahitaji mzigo mwingi, wafanyakazi wengi. Na vipi kuhusu nyie wafanyakazi, bado ni wengi au bado ni wadogo wadogo kiasi hiki?
Wafanyakazi na wafanyabiashara humu walikuwa wengi mno, lakini wameacha kutokana na mzunguko wenyewe wa biashara hakuna. Kwa hiyo wametumbukiza msingi hautoki, mtu anaamua aondoke akajiunge huko mbele. Endapo kutakuwa na watu wafanya biashara wakubwa wakubwa wa jumla wakafuatilia hapa serikali, ili soko litaendelea, lakini vivi haliwezi kuendelea.
Vipi toka umeanza kufanya biashara hii, umesema una miaka 4 hapo nyuma. Sasa vipi, umeshaona kuna mafanikio yoyote umeshayapata kwenye kazi hii?
Mafanikio niliyoyapata mimi naona kupata riziki tu Na watoto, lakini sio kufanikiwa eti kesho na kesho kutwa naweza nikapata kiwanja, sio nitapata nini, riziki mbili tatu, madaftari, peni na vijana basi.
Unategemea miaka ijayo hii kazi utaendelea nayo au unabuni kufanya kazi gani nyingine?
Endapo tutawezeshwa nitaendelea nayo, lakini kama soko halikuboreshwa kuendelea tena na biashara hii haiwezekani.
Okay. Asante bwana. Bwana, kama ulivyonisikia hapa ni kuwa na mama yetu hapa, tumeendelea kupiga stori moja mbili tatu na tumeweza kuongea mambo mengi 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 sana. Hii ilikuwa ni Advance Television bwana. Hii hapa ilikuwa ni sauti ya Kimlaida. Bwana, usisahau na kesho ni siku. Bye bye.
Kapu la mtaa, mazagazaga yote.